Social siku kama ya leo miaka 451 ambayo imekwisha pita, yani tarehe 29 ilikuwa ni ya mwezi wa tatu mwaka 1573, Mfalme Charles wa tisa wa Ufaransa alitoa amri ya kihistoria iliyojulikana kama amri ya uhuru, ambayo ilikuwa kwa maslahi ya Wakristo wa madhehebu ya Protestanti. Kwa mujibu wa amri hiyo, Waprotestanti wa Ufaransa ambao walijipatia ushindi kwenye vita vya nne dhidi ya Wakatoliki wa nchi hiyo walikuwa huru kufanya sherehe, ibada ya misa zao nchini humo ikaweza kufanyika. Kwa hiyo vita vya nne vya kidini kati ya Wakristo na Waprotestanti vilianza tarehe ya 16 Julai, ilikuwa ni mwaka 1572, na vilikuwa maarufu kwa jina la vita vya Lochere. Miaka hiyo sasa, miaka mingi sana. Kumbe kulikuwa na ugomvi wa kidini pia.
Unajua hawa unajua tunaamini si kwamba labda kuna Waislamu na Wakristo, lakini hawa ambao wametuletea Uislamu na Ukristo, wao kule wana makundi yao kwa majina yao. Sasa je, jinsi basi bara la Afrika wanani walikuwa wa kwanza? Unakuta kwamba hawa Protestanti sijui na Wakatoliki wao ukiangalia hawana ulengo wa Kiislamu bali wana ule ulengo wa Kikristo. Sasa kuna ule tofauti, kundi gani kubwa linataka lishike dola katika eneo ambalo wamekutana pale, hivyo wanaamua kugombana, kwa maana ni vita ile.
Okay.
Kwa yule anayeshinda ndiye anashika dola. Japokuwa sasa hivi ukiangalia wamekuja katika nchi zetu za Kiafrika na wanagawana maeneo mpaka mikoa na nini, lakini nasema hao wote ni eneo la Wakristo.
Okay.
Lakini huko ilikotokea wao walikuwa na ugomvi mkubwa na mvutano. Je, nani ashike dola katika tawala ya eneo lile?
Okay. Okay.
Kama ni nchi, kama ni gani, nani ashike dola? Ndio maana unakuta kama leo mtu anaona ajabu kwamba hawa Protestanti si Wakristo wale wale, hawa Anglikana si Wakristo wale wale.
Yeah.
Kwa nini walikuwa wanagombana miaka ya nyuma? Ni kutokana kama yale ni makundi ambayo yalikuwa yanajulikana kwa hayo majina ambayo tumeletewa sisi, lakini walikuwa wanatafuta dola wataishikaje kwa mitutu.
Okay. Okay. Tukimaliza kwenye leo katika historia, twenzetu kwenye ungwe nyingine kwa ajili ya kuweza kutoa nafasi kutizama taarifa kubwa ambazo zimepewa nafasi kubwa kupitia mitandao mbalimbali ya
Vos FM.